Kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi imeitaka Hazina kuharakisha malipo kwa miradi ya ujenzi wa hospitali ili kuepusha ucheleweshaji unaoweza kusababisha miradi hiyo kusimama au kusuasua. Akizungumza wakati wa ziara yake katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, mwenyekiti wa kamati hiyo Hassan Mtega amesisitiza umuhimu wa kukamilisha haraka sehemu ambazo bado hazijakamilika ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daktari Mfaume Kibwana ameeleza kuwa baadhi ya fedha zilizotolewa zimewezesha kuendelea kwa ujenzi wa hospitali hiyo, ingawa kuna maeneo yanayohitaji rasilimali zaidi ili kukamilika kwa wakati. Mjumbe wa kamati hiyo Sesi Mwambe ameishauri serikali kuhakikisha ujenzi wa vikinga mvua unakamilika ili kuwasaidia wagonjwa. Akijibu hoja hiyo, mhandisi kutoka Wizara ya Afya Johnson Kamala amesema ucheleweshaji wa ujenzi wa vizimba hivyo umetokana na sababu za kifedha na taratibu za manunuzi. Katika hatua nyingine, naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel amesema wizara yake imepokea maelekezo ya kamati hiyo na itahakikisha maagizo yanatekelezwa haraka ili kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Jambo ambalo tumelizungumza kuhusu utekelezaji wa umaliziaji wa hospitali yetu hii. Tumeongea kuhusu mkandarasi, ulipwaji wake. Sasa hivi ameraise certificate kama mbili, lakini vyema naibu waziri tuzingatie kwamba kuna haja sasa au kuna kila sababu ya kumaliza bajeti zetu zilizopita, na nina imani kubwa hili mkilifuatilia linawezekana, na hatutarajii kwamba labda inawezekana Mheshimiwa Rais akaja kuifungua hiyo hospitali, lakini anapokuja kuifungua hiyo hospitali akute mandhari yote yamekamilika. Lakini naibu waziri, unaona mandhari hii, tunasema maji yanatuama kwenye haya maeneo, ni vyema kwa sababu hospitali hii ni changa, lakini hata mapato yake ukiangalia, tumeona kwenye nani taarifa yao, mapato yao ni madogo. Tuna kila sababu sasa ya kuwasaidia kwenye resources za fedha ili mazingira mengine ambayo tunayaona hatarishi basi yaende kwa wakati na kumalizia hospitali yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri,
Fedha ambazo zimekuja kumalizia hizi changamoto ambazo zinatukabili kama hospitali zikamilike kwa haraka, kwa sababu wakati wa mvua kama mnavyoweza kuona kwenye eneo maji yanakuwa yanatuama katika eneo lote. Kwa hiyo inakuwa ni kero pia kwa wagonjwa, lakini pia kwa watumishi. Kwa hiyo tumeona zile fedha ambazo zipo angalau ziweze kuondoa hizi changamoto ambazo zinaikabili taasisi. Lakini baada ya hapo mkandarasi anatakiwa aingie kwenye jengo kuweza kumalizia lile jengo la ward mama na mtoto, kwa sababu ni muhimu kwa taasisi na ni muhimu pia kwa mkoa. Asante sana.
Fedha una kiasi gani?
Milioni 965 mwezi Novemba na ameshalipwa mkandarasi, kwa anaendelea na ujenzi.
Kama kamati, nia yetu sisi ilikuwa njema kabisa tufike huko, lakini kimsingi hapa hapa tulipo kwanza tunaanza kuona kuna mapungufu. Pungufu mojawapo kubwa kabisa hili la walkway. Walkway hizi zina zaidi ya mwaka mmoja ziko hivi hivi, lakini hujaongeza hata zege mita moja kwenye maeneo yanayosema kwamba kuna walkway. Yaani nini kilikushawishi sasa kufikiri fence pamoja na maeneo ya kufanya car park na mengine? Ndio tunataka jengo liwe safi, ukiangalia mazingira hayavutii, lakini pamoja na walkway. Kwa hiyo ungeweza labda kuamua kufanya allocation, anza walkway kidogo ili kutengeneza mazingira bora kwa wagonjwa, alafu baadaye ukaenda kwenye fence. Sawa ndugu yangu. Mheshimiwa Waziri, labda umetusikia kwenye hili. Cash flow hapa haivutii. Na sasa hivi tunakwenda kukamilisha bajeti yetu. Tumebakisha kama miezi mitatu. Katika bilioni 13 au tuseme tu 3.2, 2.3 zilizotengwa mwaka huu na serikali, zilizokuja ni 900 pekee. Kiasi sawa na asilimia kama 43 hivi ukifanya pale hesabu. Hiki kiasi kilichobaki, yani kinakuja lini kuja kufanya kazi ndani ya miezi miwili, mwenyekiti?
Kwamba mradi huu unatekelezwa kwa njia ya mkandarasi, kwa maana kwamba tuna mkandarasi na mshauri elekezi, na aina ya malipo yanayofanyika ni yale ya unafanya kazi kwanza ndio unalipwa. Hata hii milioni 965 iliyotoka ni ya kazi ambayo ilishafanyika. Mkwamo mkubwa upo kwenye upatikanaji wa fedha.
Fedha hiyo iliyotoka sasa hivi iliombwa mwaka wa fedha uliopita, kwa bahati mbaya kutokana na ufinyu wa makusanyo haikutoka, tukaiomba tena mwaka huu wa fedha na tukafanikiwa kuipata mwezi Novemba, lakini by the time tunaipata mwezi Novemba mradi tayari ulikuwa umeshasimama kwa takriban miezi 10. Hivyo hata kuchelewa kwa kuanza hizi shughuli
Labda nataka nikuulize
na kwamba tumeprioritize kazi za nje, kwa maana ya kwamba tunakimbizana tuna mvua, kwamba tunajitahidi angalau kabla mvua hazijakolea tuwe tumefanya kazi kiasi fulani, na hata hizo walkway mabati pia nafikiri yameshaagizwa, ni vile tu amechelewa kufika, lakini ni moja ya kazi ambazo tunatakiwa tuzifanye haraka haraka, na pale mvua zitakapokuwa zimekuwa nyingi, basi mkandarasi atahamia kwenye kazi za ndani. Kwa hata hapa mpaka sasa mkandarasi hatudai, lakini kwa kazi ambayo ataifanya hapa akiraise certificate, then ndio tutaweza kuomba fedha hiyo hazina pia.
Mimi nikuhakikishie mwenyekiti, tumekusikia maelekezo uliyoyasema na sisi wenyewe tunajua changamoto. Namshukuru injinia, nilikuwa naogopa najiuliza uliza nimkaribishe nimsimkaribishe, nikawa naogopa anaweza akasema uongo. Namshukuru amesema ukweli, hajapinda pinda, amenyoosha ukweli, na ni ukweli tu pia kwamba wakati mwingine baadhi ya wakandarasi sasa, kutokana na hii hali, wakati mwingine wanaogopa kufanya kazi kabla ya hela yao, wakiogopa itachelewa hela yao. CCM tuhakikishe 2025 mgombea pekee ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushahidi wake ni haya tuliyoyaona Mara, ni haya tuliyoyaona Simiyu, ni haya tunayoyaona leo Geita, na tutayaona Benjamin Mkapa Dodoma, na tutayaona Singida, na kila mahali tutayaona. Na nimalizie tu kwa kusema ndio maana wanasema sisi hatumdai Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya vitu vya ilani ya Chama cha Mapinduzi hatumdai, yeye ndiye ana deni na sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuhakikishie haya mengine ambayo umeona sasa, hii ya maji hapa na mambo mengine, tunakuhakikishia tunachukua kwa uzito mkubwa sana.